Mkutano wa tisa kikao cha kwanza cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa bunge limerejea na kujadili shughuli zake. Leo hii tarehe 1 Novemba 2022 yamejadiliwa mambo kadha wa kadha. Kubwa zaidi ni baada ya mbunge wa jimbo la Biharamulo Mheshimiwa Injinia Ezra Chiwelesa kuomba bunge liahirishe shughuli zake na kujadili jambo muhimu la kitaifa ambalo ni mikopo ya elimu ya juu. Hoja hiyo ikaungwa mkono na wabunge, kisha Spika Dr. Tulia Ackson akaruhusu wabunge kuweza kutoa maoni na kuchangia kuhusiana na ishu hiyo ya mikopo ya wanafunzi ambao mpaka sasa hawajafanikiwa kupata mikopo na wakati muda wa masomo umekwisha kufika.
Mheshimiwa Constantine John Kanyasu atafuatiwa na Mheshimiwa Cosato David Chumi. Mheshimiwa Charles Mwijage ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, na mimi naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Engineer Ezra na imenifanya kufikiri sana. Hivi huu ni msaada, ni mkopo, ni huruma au ni upendeleo? Kwa sababu unashindwa kuelewa uiweke kwenye position gani. Ninao watoto mimi zaidi ya 100. Acha hawa waliosoma Msalato, amehangaika kwenye shule huko, hizo shule zetu huko vijijini, akascore division 1, akafanikiwa kupata division 1, ameomba mkopo mwaka wa kwanza amekopa, wa pili amekosa, akija kupata anapata 30%. Sasa swali langu hapa bado najiuliza, huu ni mkopo ambao mtu ni haki yake kupata? Ni huruma? Ni upendeleo? Au ni zawadi? Kama ni mkopo, imani yangu ni kwamba kila mwenye sifa ambaye amekuwa admitted kwenye university na anaomba mkopo kwa sababu atalipa, ndio maana ya mkopo. Otherwise tukubaliane hapa, tubadilishe jina la hili fungu. Mtu ambaye anaomba kukopa atalipa, alafu anayemkopesha anasema sikukopeshi nakupa 10%. Huu ni mkopo, ni huruma, ni upendeleo, ni zawadi? Tutafute jina ambalo litafiti kwenye hili fungu, badala ya kulipa jina kubwa alafu kumbe hatuna uwezo wa kulisimamia jambo hili, alafu tukajikuta watoto wengi wanakosa haki ya kusoma. Mheshimiwa Spika, kuna vijana kama wanne walikuwa wanasoma UDOM. Mwaka wa kwanza wakaomba mkopo wakakosa. Nikamfuata naibu katibu mkuu, nikamwomba nisaidie, na yeye akaniambia nipe majina, na yeye akapeleka kule kwenye bodi ya mkopo, na yeye akakosa. Mwaka wa pili wakaomba wakakosa, wakaacha shule. Na mwaka huu tena akaeleza simu yake nimempelekea naibu waziri, sio naibu katibu mkuu, naibu waziri kwenye simu yake. Sasa mimi niko bungeni, mbunge mwenzie nimemwomba na wasaidia watoto na wajua ni maskini. Akaenda na yeye wakaapili, akaniambia bana, waambie waapili. Wakimaliza kuapili waniambie. Wakaapili wakakosa. Sasa najiuliza, hii means test ina test nini? Kama amejaza form, imepitia process zote, ni authentic form, lakini bado sifa za kupata hiyo fedha hana. Na kama kweli Mheshimiwa Naibu Waziri alichukua majina akapeleka na amethibitisha kwamba wameapili na bado na yeye aliyopeleka naye wakakosa. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, nilitaka tu mimi kushauri Mheshimiwa Spika, kwanza turudi kwenye answer. Tulishauri hapa wakati wa budget tukasema inawezekana kweli kwamba tumeweka utaratibu ambao watu tunajikuta tunashindwa kujua nani anahitaji. Mimi hata unaposema tusomeshe watu wa sayansi peke yake, mimi sikubaliani nayo. Nchi hii haiwezi kuongozwa na watu wa sayansi peke yake. Kuna watu wamesoma sheria, wamesoma masomo mengine, wana haki ya kupata mkopo na wana haki ya kuitumikia nchi hii na wana haki ya kuongoza nchi hii. Hatuwezi kusema tuwape wanasayansi. Tuweke utaratibu ambapo itakuwa ni haki ya kila mtoto aliyesoma. Mimi bado nashawishika kwamba utaratibu wa kupima vigezo vya kuwapa mtoto mkopo hautusaidii kuwapata watu wenye shida. Mtoto wangu mimi akiomba mkopo najulikana Kanyasu, utaninyima kwa sababu ni mbunge. Nina diwani wangu mimi ambaye mtoto wake aliomba mkopo akanyimwa. Kwa nini eti diwani? Hivi diwani ana uwezo wa kusomesha mtoto kwenye ada milioni 4? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naungana mkono na Mheshimiwa Ezra. Ninadhani tuna shida ya kutazama upya mfumo mzima wa ukopeshaji, na pengine inawezekana fedha tunazozitoa tunadhani ni nyingi, kumbe sio nyingi. Wakati wa bunge iliyopita tumepitisha bajeti hapa. Mtoto wangu anasoma chuo kikuu cha Mweka. Akaniambia nani, mheshimiwa mbunge, baba, Hivi nyinyi mbona wanasiasa wote ni waongo? Nikamwambia kwa nini? Mmepitisha bilioni 500 huwa mnampa nani? Hapa nina watoto karibu 20 hawajapata mkopo. Sasa inaonekana wanasiasa wote waongo. Tufumue upya, tuangalie namna bora ambayo kila mtoto mwenye haki ataweza kusoma. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Kwa taarifa zaidi endelea kwa karibu nasi. Hii ni Uhondo TV, ripoti kutokea bungeni jijini Dodoma. Mimi ni Emmanuel Chazi, mwenzangu ni Fadhili Komba.